Ikiwa ni Hustle Yetu na mi John Ojimbi ama OJ mpaka saa 7 kamili. Nakuru tumebarikiwa hapo jana, mvua ilikuwa kingi, ilianza kitu saa 9 usiku hapo mpaka masaa 2 hivi, masaa ya saa 2 hivi, na leo pia asubuhi na mapema. Walimu, msiweke sana strictness kwa sababu watoto wengine ni wadogo wadogo wadogo, and I know hapo head teacher, principal, najua there is that lazy teacher, si unamjua? Kwanza ana take advantage ya weather kama hii. Yeye atasema ya kwamba si mwalimu unajua, si unajua weather ni mbaya, matatu walikosa kuja mapema, kumbe ni yeye. Na pia mjue ya kwamba kuna baridi baridi iko na health effects. Respiratory illnesses, mapneumonia hapa na pale, asthma hapa na pale, watu wa TB pia. Hii ni nyakati zile lazima don't skip your medicine, eh? Na pia everybody, ukumbuke ya kwamba uvae zile nguo enough warm clothing for the kids, na vijana wenye mnainua inua magym machuma, hapana, pneumonia hajui kifua, so take care of yourself, eh? Take care, take care, take care. Keep warm, eh? Ni nyakati zile za kuvaa magumboots na kuvaa zile sijui mnaita nini hizo viatu tu hizo za baridi. Hizi ni nyakati za kuvaa longi, ni wakati ya kukeep warm, so make sure you are warm. Kama ni kubeba umbrella beba, kama ni kubeba kofia yako beba. Ukifanya hayo yote, but we shall keep ourselves well protected. So back to our mjadiliano yetu ya siku ya leo, social protection measures zenye Jamhuri ya Kenya inahakikisha kwamba tumealleviate umaskini ama poverty katika Jamhuri ya Kenya ni nyingi tu. Zingine ni serikali kwa efforts zake, national government, county government, zingine ni kupitia development partners. Zote inahakikisha kwamba tuko sambamba na tumepigana na umaskini. Wewe ukiwa kijana, ukiwa msichana, ukiwa mzee, ukiwa mama, hakikisha ya kwamba each coming year improves the welfare ya hiyo family. Mali yenye mshapata, hapana gawagawa, hapana tumia tumia mali vibaya, eh? Wazee, eh? Hiyo bia unaenda unakunywa bia moja peke yako, bia moja shilingi 300, hiyo ni nyama sijui itatosha familia nzima, na watoto wapate protein, walambelambe vidole hapo, wafurahie. Na wewe umeenda umekuja una belch hapo peke yako, bia imejaa kwa system, ha? Kuna story ingine nilisikia si nzuri sana. Kuna mzee alikuwaga mlevi. Siku moja alikuwa anapenda sana kulewa lewa lewa, anakuja amenuka hizo mapombe zake na ana belch hapo bwa. Siku moja mzee alitapika, si amekuja tu, alikunywa mawine, ma spirit, ametapika ametapika manyama. Na umejua mlevi atafunagi chakula, anameza mzima mzima. Watoto walianza kukula hizo nyama zake. Ulevi iliisha siku hiyo. So wewe pia usingoje eti kitu ifanyike ndio ulevi ishe. Punguza polepole, punguza polepole, alafu urudi form, urudi form, urudi form. Umejua nashangaa na kitu moja, eti wazungu sijui ya watu waliumbwa na wazungu. Umejua kuna pombe ingine inaitwa St James. Fanya utafiti yako, inaitwa St James. Kama James mwingine tuko naye hapa, kuna pombe inaitwa St James. Alafu hii St James bwana, wazungu wanakunywa bia mbili after lunch bwana, after lunch. Umejua Mwafrika ukimpea pombe hakuna, na mzungu anakunywa hizo na back to work, anapambana na makompyuta na manini manini. Mwafrika pea ye tu bia moja, kazi kwisha mpaka kesho, eh? Cash transfer programs katika Jamhuri ya Kenya ama social protection programs ili tupigane na umaskini katika Jamhuri ya Kenya. Nini inafaa ifanywe? Nini inafanywa, eh? Zingine ni government initiatives, zingine ni partner supported, partners ni wafadhili ama washikadau, na zimeundwa kwa muktadha ya kupunguza umaskini, eh?
Na pia kuzuia vulnerability na ukali kwa wale tunaita the vulnerable groups, wale wenye wanateseka sana. Na pia ihakikishe ya kwamba afya zetu kama Wakenya iko sawa. Umejua tukiwa na afya sawa, watu wanakula vizuri, watu maji ni masafi, quality water ni enough in supply, na hiyo water yenye inakuwa supplied to wakazi wa mahali fulani kama wakazi wa Nakuru ni quality water. Quality water. Eh? Environment yetu tuweke pasafi, basi magonjwa itakuwa hakuna. Ni ile nyakati za mvua, na ndio unakuta ya kwamba ni nyakati zile ya magonjwa kama dysentery kuchipuka, cholera kuchipuka, malaria. Sahii ukienda the regions zenye ziko na malaria, Western, Nyanza na hizo sehemu unakuta ya kwamba malaria ziko juu kwa sababu umbu wamezaana sana wakati wa mvua, kwa sababu nyakati hizi za mvua ndio maji inakusanyika hapa na pale, misitu na shrubs zinakuwa zina grow faster, na hizi ni breeding places for mosquitoes, ha? So tuhakikisha kwamba we are environmentally safe, ha? Na tuhakikisha kwamba hizi social protection programs pia inatupea usalama wa chakula. Eh? Umejua sahii kuna mtu alikunywa breakfast, na umejua breakfast wenye wako sawa hawakunywi breakfast. People eat breakfast. Breakfast mtu anakula tu sawa sawa. Eh? Kwani nini mbaya asubuhi mimi nikikula tu ugali yangu mzuri? Eh? Na mayai, eh? Na sukuma wiki, eh? Alafu niongeze chai kikombe kimoja ya maziwa. Shida iko wapi? So tuachane na hii mambo ya kukunywa chai kangumu mbili na chai kikombe nusu mbio. Si eti hakuna, iko. Eti tunakunywa breakfast. Eat breakfast, eat. Eh? Alafu tuwe na livelihood security. Livelihood security ni usalama ya zile mapato ya kukupea hali ya kuishi nzuri kama binadamu. Programs hizi za kupigana na umaskini ni kama zipi? Kuna cash transfer na safety net programs. Eh? Hii katika Jamhuri ya Kenya inaitwa Inua Jamii na iko katika wizara moja katika Jamhuri ya Kenya. Na inaitwa programu ya kitaifa ya Kenya ya kupigana na umaskini, na ina support ama inapea msaada kwa wale vikundi wenye hawana nafasi nzuri sana ya kujipatia makazi nzuri, yani food, shelter, clothing, na mambo kama na medical care. So government ina appoint ama ina select families fulani yenye wako vulnerable, alafu wanapewa cash muda baada ya muda. Na hii pia inafanywa kwa njia gani? Kuna ile ina target wazee. Ushasikia pesa ya wazee katika jamii inaitwa OPCT, Older Persons Cash Transfer. Na hii ina support ama inapea msaada kwa wazee wetu, senior citizens wenye wako miaka 70 na zaidi, 70 years and above. Umejua at 70 you are old, eh? Na kama uko na nafasi, weka retirement yako iwe sawa, uzee yako iwe sawa, ndiposa usiwe targeted na hii safety ama social protection programs na Jamhuri ya Kenya. Because utaenda upeleke babako kwa bank hapo, mpige foleni hapo, angojee pesa. Na ulikuwa unafanya kwa benki, ulikuwa mtangazaji wa TV na radio, ulikuwa mwalimu, ulikuwa unafanya na NGO kubwa sana, ulikuwa unafanya na county, kijana, mzee, wala la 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 la. So inaitwa Older Persons Cash Transfer. Wenye wako na limited income, wazee wanapewa hii fedha kila mwezi.
Na kuna ile pia ina target watoto inaitwa CTOVC, eh? Cash Transfer for Orphans and Vulnerable Children. Hii ina target ile families yenye iko na umaskini na pia iko na umaskini, lakini tena ina take care of orphans na watoto wenye hawana nafasi nzuri sana ya kuishi maisha mazuri katika jamii. Na hii pia unakuta ya kwamba ina target pia wenye wanaishi na virusi vya ukimwi, eh? Wenye wako na umaskini pia wa hali ya juu. Pia kuna Social Protection Fund ina target wale tunaita walemavu, lakini kuna severe disability. Kuna disability na kuna severe disability. So hii ina target wale wenye wako na severe disability, cash transfer wako nayo. Na hii pia inawakinga kutokana na mambo tu kadhaa yenye hawezi pata kutokana na hali yao ya viungo. Unakuta mtu hana mikono zote, mtu hana mkono moja, mtu hana miguu zote, mtu ako kwa wheelchair. People are differently abled. Mtu ni ako totally blind, totally blind. Incapacity ya disability iko katika njia tofauti tofauti. Na tukiongea katika hii muktadha, I know msikilizaji wangu, mtazamaji, in one way or the other, kuna vile uko affiliated to a disabled person kwa njia moja ama nyingine, an old person kwa njia moja ama nyingine, ama orphan kwa njia moja ama nyingine. So hii kitu ina affect kila moja yetu. Ndiposa katika Asili Yetu siku hii ya leo, ikiwa ni Tuesday, tumededicate hii program ielimishe jamii kuhusu hizi nafasi zenye ziko katika program za serikali na non-governmental actors, na pia ili tupigane na umaskini, kwa sababu umaskini ni jambo mbaya sana, mbaya sana. Kuna watu tu pia wako na njaa. Wako na njaa, especially katika ile areas tunaita ASAL areas. Enda Northern Kenya, ingia hapa Turkana, pitia tu hapa Eldoret, ingia Kapenguria, ingia Kainuk, umeanza kupata Turkana. Turkana County hapo, mambo iko hapo mbaya sana. Marsabit County, pitia hapa Nyeri, ingia Isiolo, hapo mbele utaanza kuingia Marsabit. Mambo si mazuri sana wakati wa drought. Tupite twende mpaka Mandera past Marsabit, mambo si nzuri sana. Enda Garissa, mambo si nzuri sana. Ingia mpaka huko juu, huko juu kabisa Wajir, mambo si nzuri sana. So hii program inaitwa Hunger Safety Net Program, inasaidia families kadhaa tu sana wenye wako affected na ngolong ama drought na food insecurity ama ukosefu wa usalama wa chakula iko tu juu sana. Balozi, kama wewe unakula chakula ingine unamwaga kwa waste bin, inaenda kwa dump site, siku yenye malori ya taka inakuja, ujue uko sawa. Na ndiposa ililetwa aina ya chakula inaitwa buffet ama serving bowls. Wewe hapana weka chakula yenye hukuli umalize, zingine ikibaki, we ibaki hapo kwa serving bowl. Saidia naye hapo kwa neighborhood, kuna wenye hawapati chakula. Ni vile tu hutembei, ni vile tu unajipenda, ni vile tu uko na kiburi. Kuna wenye wanasuffer in the neighborhood there. Hawana chakula. Hata sahii kuna mtoto ameenda shule, hajakula kitu asubuhi. Wewe, mkate ulipaka Blue Band, umeuma mdomo tatu, umetupa. Enda hapa soko utakuta vijana, hiyo lori ya kubeba taka inapeleka Kioto, wanachukua hizo mafruits, avocados, maembe, wanachukua hizo fruits, na ni kwao ni chakula. Ehe. So Social Protection Program serikali iko nayo inaitwa Hunger Safety Net Program, inasaidia Wakenya wenye wako katika Turkana County, Marsabit County, Mandera County, Wajir County, hata hapa mjini Nakuru tuko na urban poor. Urban poor wako.
Na hizo tu nimeguza counties kidogo tu, lakini counties nyingi wako na the poor of the poor. Hii iko katika ile Social Protection Department, na serikali inainua jamii kutokana na hiyo njia kuhakikisha kwamba the millions of Kenyans wapate afya nzuri, waishi maisha marefu, na mambo kama hiyo, tutakuwa each brother's keeper. Umejua, lifespan katika Jamhuri ya Kenya bwana inakuja kupunguka. Lifespan katika Jamhuri ya Kenya inashtua sana. Kenyans on average live 52 years. 52 years, we ni mchanga, unaenda wapi? Na kuna Wakenya wanaenda mapema kwa sababu ya shida ya umaskini. So umaskini ni mbaya. In all definitions, umaskini ni mbaya. Na pia kuna health insurance na UHC, Universal Health Coverage. Kitambo ilikuwa inaitwa National Hospital Insurance Fund, sasa ni SHA, Social Health Authority. Hakikisha ya kwamba kama hauko kwa employment, hakikisha ya kwamba umeweka familia yako kwa SHA. Itawasaidia wakati mambo si mazuri sana, afya ya watu si nzuri. Government, the only appeal mimi niko naye na I know wasikilizaji na watazamaji wako naye ni kwamba outpatient coverage ni kidogo sana. Shilingi 900 kwa outpatient ni matibabu ya mtu mmoja siku moja. After that, ukienda kwa private hospital hutatibiwa sana, hutatibiwa tena, utaambiwa enda kwa public. So government mfikirie mu increase hii outpatient cover to some good amount. So balozi, muhakikishe ya kwamba watu wako health protected, chukueni insurance ya kiafya ndio watu wawe sawa kiafya. Objectives ya hizi zote ama hii mambo ya health cover ni kuhakikisha ya kwamba tuko na access kwa mambo za kiafya ukiwa mgonjwa, na si lazima eti uwe mgonjwa ndio uende hospitali. Wanaume muendage hospitali bwana. Wanaume hawakanyagi hospitali ng'o, hawaendi. Kufanya nini hospitali? Mpaka ukiona mwanaume ameenda hospitali, ebu mpe priority, huyo jamaa ni mgonjwa. So objectives ya health coverage insurance ya serikali SHA ni kuhakikisha kwamba kuna healthcare yenye iko affordable, na pia inahakikisha kwamba jamii na jamii ya Kenya wako na afya nzuri, lifespan iende juu, alafu inapea Wakenya financial protection against high medical cost. Umejua afya ni expensive sana. Alafu imeexpand medical coverage, hii tunaita primary health care, katika Jamhuri ya Kenya kwa muktadha. Kuna ingine tunaita economic inclusion na livelihood programs. Hii inahakikisha kwamba iko supported na World Bank na ina strengthen hizi social protection systems kwa kuhakikisha kwamba Wakenya wako na nafasi nzuri sana ya kupata mapato at the very basic level for poor households. Na ina combine mambo ya pesa, unapewa pesa taslimu, mtu anasomeshwa ahakikisha kwamba ako na akili ya kuunda pesa na kuishi nzuri. Tunaambiwa kwamba knowledge is power. Na pia inapea watu kitu tunaita financial inclusion, uwe na pesa ya kukusaidia kuishi vizuri. Ndio tunahakikisha kwamba tunaelimisha watu, watu wasitumie hizi pesa vibaya. Na watu wanunue zile productive assets. Mtu hapana jaza ma TV kwa nyumba mpaka umenunua generator na Kenya Power iko, si uweke solar? Generator inanguruma huko nyuma ya boma ya volts tu kadhaa. Nunua assets zenye inasaidia. Nunua milk vending machine, nunua water vending machine, vitu yenye utauza services zao ikupee pesa. Nunue car wash machine. Inaitwa productive assets. Weka kinyozi, weka saloon, vitu kama hizo. Na pia kuna zile shock responsive support during drought or crisis situations.
Economic inclusion programs ni nyingi tu, ina target pia poor households na inawasaidia kwa mambo ya economic activities, kwa kuwasomesha, kuwapea fedha na productive support pia wanapewa. Kuna child and family support programs under social protection, universal child benefit. Hii ni pilot, bado serikali inaifanyia pilot tangu COVID-19, bado inafanyiwa pilot na serikali itairoll anytime serikali itasema sasa tumefanya pilot ya kutosha, tuiroll out sasa. Kuna school feeding programs. Naona kuna shule ilikuwa inapata uji ya saa 4. Kuna shule kadhaa tu hapa Nakuru. Hii uji for this term haijaanza, serikali uji imechelewa wapi? Tuna discuss mambo ya social protection, uji ya watoto kwa public schools, serikali iko wapi uji ya watoto? Hii inakuwa implemented in vulnerable regions to improve attendance na child nutrition. Watoto wawe na afya na pia waende shule. Balozi, unajua ya kwamba kuna watoto wanaenda shule tu kwa sababu kuna chakula. Kama hakuna hiyo chakula, hiyo masomo yako kaa naye, kaa na masomo yako, hatukuji shule. Na hii sana sana ilikuwa supported na World Bank na World Food Program na UNICEF. Hizi ni bodies ya United Nations. Mama Ida Odinga, sahi wewe ni permanent representative to United Nations. Hakikisha ya kwamba umewakilisha Kenya vizuri, hizi muktadha watoto wapate chakula vizuri sana. Na iko na malengo hizi. Lengo ya school feeding program ni kupunguza poverty ya hali ya juu. Umejua kuna poverty na kuna poverty ya hali ya juu, yani extreme poverty. Na pia ina cushion vulnerable populations. Kuna mahali unaenda kila mtu ni maskini jamani. Na pia inasaidia to improve food security, na pia inaongeza ile nimesema tu school attendance. Hii mambo ya school feeding programs ina increase school attendance. Mtoto amebeba lunch box yake, amekula lunch imebaki, anaenda naye nyumbani, anapelekea mama. So kesho anaamka mapema juu anajua kuna chakula, na pia hapo ndani ya chakula kuna masomo. So hii kitu ni muhimu sana, na pia ina build hii kitu tunaita mitigative strength ama resilience nature against droughts and economic shocks. Mimi nilikuwa na ng'ombe zangu 50, wote wamekuwa wiped na drought. Watoto wangu school feeding program hakuna, so ng'ombe yangu wamekufa, mbuzi, ngamia, na upande hii wa school feeding hakuna, watoto pia wasomi. Si wewe unaona unachangia jamii hii kukua poor generation after generation after generation. So hii mambo ya social protection ya school feeding na nutrition programs ni muhimu sana kwa Umoja wa Mataifa, Kenya ikiwa member, kwa sababu imeratify tu sheria kadhaa za Umoja wa Mataifa na ina promote kitu inaitwa social inclusion. Ha? Kuna muktadha kiuchumi, kuna kitu inaitwa social good. Kama Mungu si amepea kila mtu hewa, ingekuwa binadamu ndio wana supply hewa, my friend, tungekuwa tunaona moto, moto ya moto. Kuna region sahii Kenya wangekuwa wanapata hewa, ama sehemu zingine Nakuru hapa, no air to breathe, kama ingekuwa katika mikono ya binadamu. Changamoto zenye na face social protection programs katika Kenya, kuna limited funding, fedha haitoshi, kuna delays in hizi payments. Wazee, hizi pesa za wazee na orphans ingine inachukua mpaka miezi 3. Na ufisadi, tabia mbaya ya Wakenya fulani, ufisadi wameweka mpaka kwa hizi fedha ya kusaidia maorphans, wazee na wenye wako katika poor regions of Kenya. Corruption iko huko na fraud concerns. Jamaa wana manipulate figures huko mbaya sana. So hizi ni changamoto zenye zina face hizi programs nzuri sana ya serikali na non-state actors. Incomplete beneficiary registration. Mtu anaanza kujisajili midway, anawachana na hiyo kitu. Anasema hapana, mimi mwanaume niende nisajili familia yangu kwa mambo ya msaada. Hey, stigma. Imagine so and so ako katika program ya msaada. Hey, Na babake alikuwa chief. Baba ndiye alikuwa chief, wewe unateseka, enda uchukue hiyo vitu. Alioa wanawake wengi wakakula pesa yote. Eh? We enda saidika bwana. Hapana, hapana ogopa, enda usaidike. Kuna wenye wamebarikiwa wakubariki. So we kama hutaki baraka, shauri yako. Kuna wenye wako na baraka ya ukweli. So we kama wewe bado umekuwa hapo imprisoned na mambo ya mila na desturi, hatuko huko. Remote areas pia ni changamoto kuwafikia. Do you know kuna remote of the remote? Kuna mahali unaenda hamjafikia target beneficiaries, mshaenda off-road, rough road, 300 kilometers. Na ndio kuna watu wakikuja sehemu zingine ya Kenya wanasema wanaenda Kenya. Kuna sehemu zingine Kenya remote ya remote. So accessing them ni very difficult, na pia bandits wako huko. Bandits. Kuna mahali Kenya unaenda, mnahakikisha kwamba gari iko na sweets, gari iko na maji, gari iko na tuvitu ya kukulakula, kwa sababu bandits watawa flag down na wanawauliza tu, leteni maji. Kama hamuna maji, mnakula risasi. So hizi programs si vitu ya mzaha. Ni vitu inasaidia kwa sababu kuna Wakenya they are suffering and we have to be our brother's keeper. Na pia hii mambo ya high cost of living ina reduce value transfers kwa sababu shilingi inakosa value, so fedha ya kupelekwa kwa watu pia inakosa value. Kama ilikuwa 3,000, saa hii hawezi nunua vitu ilikuwa inanunua 3-4 years ago. So hizo ndio baadhi ya changamoto ina face hizi Social Protection Programs. Nachukua break, nikirudi tutakuwa narudi na mambo tofauti kabisa. Nitakuwa narudi na mambo ya hapa kule katika Hustle Yetu. Ni Ojimbi katika Hustle Yetu kutoka 89.2 FM. Nachukua break tukule ngoma kidogo hapa, nikirudi tutakuwa tunarudi freestyle kidogo. Imba ukiimba Mungu anashuka. Boni Mwaitege.